Na mtazamaji, hatma ya maelfu ya Wakenya waliosajiliwa kama wanachama wa shirika la Ekeza bado imekumbwa na kiwingu, kwani hadi kufikia sasa, mtazamaji, haijabainika ni lini na kwa njia gani watarejeshewa pesa walizoekeza katika shirika hilo.
Na zaidi ya wanachama 50,000 wanasubiri malipo baada ya kuwasilisha ombi la kujiondoa katika chama hicho cha ushirika. Hassan Mugambi amezungumza na baadhi ya wanachama hao na anaangazia deni la mwanzilishi wa shirika hilo la bilioni 1.5 kwa wawekezaji wake.
Wanachama 53,000 wakidai kima cha shilingi bilioni 2.5. Je, matatizo ya Ekeza Sacco yalianzia wapi?
Akiwa amejihami kwa maneno matamu na ushawishi wa kanisa, mwanzilishi wa Ekeza Sacco ambaye pia ni kasisi katika kanisa la Calvary Chosen Center, David Ngari almaarufu Gakuyo, alivutia jumla ya wanachama 53,000 kutoka maeneo mbalimbali ya taifa hili. Hata hivyo, shirika hili la kifedha lilikumbwa na misukosuko miaka 4 baadaye, baada ya kile wachunguzi kutoka serikalini wanadai kuwa ubadhirifu wa fedha na wasimamizi. Baada ya kufungwa na kufunguliwa tena kwa Ekeza na Wizara ya Ushirika na Biashara, sasa wanachama wanadai haki yao na wajiondoe kutoka kwa shirika hilo.
From 2013 mpaka wa leo mimi sijawahi ona pesa yangu, na mimi nadai 100,000.
Tunafika katika eneo la Soko Mjinga katika mpaka wa kaunti ya Kiambu na Nyandarua. Biashara zinaendelea kama kawaida, lakini Joseph Muya ambaye ni muuza nyama hapa hana raha. Biashara yake inazidi kuwa ngumu kila uchao. Anakumbuka mawakala wa Ekeza walivyomfikia mwaka 2016.
Kuja kwako anakuja na document zote, unamuuliza mko licensed, akakwambia ndio.
Muya aliyewekeza kima cha shilingi 450,000 akaanza kukabiliwa na wakati mgumu alipotaka mkopo wa kuendeleza biashara yake.
Wakaniambia ati sijui kuna shida nini nini, wakaniambia nirudi baada ya miezi 2, nikarudi. Wakati nilirudi sikukuta yule nilikuwa nimekuta.
Kwa sasa anasema maisha yanamshinda kwa ukosefu wa pesa, kwani faida yote ya uuzaji wa nyama alikuwa akiwekeza kwenye shirika hilo.
Nikufilisika na filisika. Hiyo pesa ya serikali ndio imenisaidia nikaigisha hiyo mtoto shule. Na ile shule nilimpeleka sio yenye alikuwa ameitwa.
Sio mbali na hapa tunakutana na Wangari Njuguna anayemiliki duka katika soko hili. Alijiunga na Ekeza mnamo mwaka 2017 na licha ya kuweka akiba kwa takriban mwaka mmoja, maombi yake kadhaa ya mikopo hayajafanikiwa hadi kufikia sasa.
Poteza fare yangu, napoteza pesa zangu ingine kuongezea kwa pesa zingine. Sasa hata sijawahi enda.
Na tena barua narudishiwa, lakini hata akirudishiwa barua mimi sitaki. Mimi nataka pesa yangu.
Baada ya mzozo huu, Wizara ya Mashirika na Biashara iliamuru uchunguzi kufanyika. Baada ya miezi kadhaa ya uchunguzi, wasimamizi wa mashirika serikalini walisomea wanachama wa Ekeza ripoti iliyomwelekezea Gakuyo kidole cha lawama siku ya Alhamisi. Ilibainika kuwa Gakuyo alitoa pesa za shirika hilo na kuwekeza katika kampuni ya ujenzi ya nyumba ya Gakuyo Real Estate na nyingine kuziweka kwenye akaunti ya kibinafsi. Serikali imeamuru mali yake kuuzwa ili Wakenya wanaomdai walipwe.
Wanihusishe katika hiyo kazi ya kuuza ili pasipatikane mtu mwenye anatafuta pengine kuuza mali zangu kwa bei ya kupoteza ama ya kutupa, ama pengine kuna mtu mmoja angependa ajifaidi na hizo mali.
Leseni ya ufanyikazi ya Ekeza ilirejeshwa baada ya shirika hilo kukidhi masharti ya serikali. Hata hivyo, usimamizi wake ulivunjiliwa mbali na wanachama watano kuteuliwa kushikilia uongozi hadi pale wanachama wataandaa mkutano wa kuteua maafisa wapya wa chama hicho.